Wajiji wako wewe bado ni kijana mdogo, lakini mchambuzi na mfuatiliaji wa mambo mengi, lakini pia mwanasiasa mwenye ndoto za kuwa mwanasiasa mkubwa sana kwenye nchi yetu.
Ni sahihi.
Labda tueleze kidogo namna ambavyo umemfuatilia na kumzungumza hayati Edward Moringe Sokoine.
Ama baada ya kuomba na sisi kwa kujumuika na wenzetu ambao kule Arusha Monduli kwa ajili ya kuendelea kufanya misa ya kumwombea mzee wetu marehemu baba yetu marehemu Mzee Sokoine, waziri mkuu aliyepata ajali na akafariki mwaka 1984 akitokea bungeni kumalizia kutoa hotuba yake ya mwisho.
No.
Na kimsingi nimemfuatilia mimi mzee kwa sababu nakumbuka miaka hiyo mimi nilikuwa bado mdogo sana, mdogo sana. Kwa hiyo mimi kimsingi nimemsoma historia kupitia vitabu, kupitia historia mbalimbali, maisha ndani ya chama na kadhalika. Kuanzia elimu yake, mapito yake, alianzaje uongozi, akaingiaje kwenye chama cha TANU na hatimaye babu yetu muasisi wa taifa hili mzee wetu Mzee Nyerere, mpaka kuona kwamba kwa ngazi ambazo alizopitia awali chini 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 mpaka kufikia hatua ya kuwa waziri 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 na hatimaye kuja kuwa waziri mkuu. Ni historia kubwa sana. Kwa hiyo nimemfuatilia kwa kina sana, lakini ni mtu ambaye amekuwa ni kiongozi chachu katika hili taifa. Alikuwa ni kiongozi chachu katika hili taifa. Unaweza ukasema kwamba yule alikuwa anaishi katika moyo wa mzee wetu Mzee Nyerere. Yaani yule alibeba ndoto ya Mzee Nyerere. Ukiacha Sokoine katika viongozi ambao pia waliotangulia, tulitoa kiongozi mwingine ambaye sasa hivi daktari ondoka,
Yeah.
Mzee Magufuli.
Magufuli
Ndio viongozi ambao leo tunaweza kuwazungumzia kwamba ni maisha ya Mzee Sokoine. Yaani ndo ndoto za Mzee Nyerere, viongozi waliokuwa akiwahitaji.
akiwajua.
Unajua kwa sababu gani?
Wakati naeleza hapa, kuna siku moja nilipiga rekodi ya hawa vijana wa Twanga Pepeta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mwanamuziki anaitwa Msafiri Diouf, kuna sehemu anajiimba anasema Msafiri Diouf Sokoine, yaani uwezo wake wa kufanya kazi anajilinganisha na Sokoine.
Sokoine.
Kama unakumbuka na hicho kipande hicho.
Na.
Tena nakumbuka ni kama sikosei ni wiki iliyopita.
Sema Msafiri Diouf Sokoine, nikamwambia huyu Sokoine watu wanajua shughuli zake.
Ulipiga hicho kibao ukasema. Mm.
Ndio Mohamed anasema hapa.
Unajua Mheshimiwa Waziri Mkuu baba yetu, Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani, alikuwa ni kiongozi anayepinga ufisadi. Anayepinga ufisadi, lakini pia anayepinga umimi. Ule unajua ubinafsi.
Ubinafsi.
Unajua nini? Kundi la mafisadi ni wachache sana. Sawa eh?
Ila lina nguvu sana.
Ila lina nguvu kwa sababu lina uchumi, lina fedha. Lakini kundi la wanyonge ni kubwa, ndio walikuwa anaishi nao yeye Mzee Sokoine. Falsafa na maisha yake alibezi kuenda kuwatumikia wananchi wa hali ya chini. Hakuhitaji kuona mwananchi wa hali ya chini akilalamika kutokana na mazingira na maisha magumu. Kwamba alitamani kuona kila kiongozi wa kiserikali kwa nafasi yake anakwenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo wameelekezwa kwenda kuwasaidia wananchi. Sasa unajua viongozi wengi walikuwa wanataka msukumo, lakini kipindi kile cha umri wake na maisha yake ya waziri mkuu alisimama imara na watu walikuwa wanachapa kazi kweli kweli, kwa sababu walikuwa tayari wakitembea na hofu kwamba akipita hapa au likitokea. Maana yake watu kipindi kile nakumbuka tukipata historia sawa, watu walikuwa wanachukua pesa na kutia baharini kutokana na ile historia ya uhujumu uchumi.
Yeah, kuna wakati yeye ndo alikuwa anapambana sana na wahujumu uchumi, ulanguzi.
Yes, sukari, masukari, sijui nini.
Watu wakati ule unajua ukiwa mtumishi wa umma huwezi kuwa na nyumba ya kupangisha.
Ni sahihi.
Yaani wewe nyumba ya kupangisha kwa pesa unalipwa umeipataje?
Ndio.
Wewe unasema nyumba, TV tu.
Sasa kuna vitu watu walikwenda kuvitupa kama alivyosema Mmanga.
TV.